Yangu kama umeielewa, nafikiri nishakutumia.
Bwana wewe, nimefanya kuielewa vizuri tu. Nikasema na mimi sinitafute mtu mwingine wa kumuoji, na kuletea huyu huyu mzee wa Zimbabwe huyu kufanya kunipeleka huyu.
Oh, okay, yani namzungumzia Mkatoliki.
Ongea naye mwenyewe. Mwenyewe huyo umejuaje? Bwana wewe kuelewa haraka wewe.
I see. Nilikuwa na naye sana kuweza kumhoji.
Bado ongea naye.
Naomba nipe, naomba nipe, naomba nipe.
Ongea naye huyu hapo.
Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo ni fresh fresh kabisa.
Mnaenda Zimbabwe, si ndio?
Bwana, tunaamua tuelekee Zimbabwe maana sasa tushachoka.
Basi kwa haraka haraka kabisa kabla mjavuka katika mpaka huo, je, nataka nikuulize kwamba elimu ni vyeti au elimu ni maarifa?
Kaka Bonde, mbona maswali yako kama sielewi hivi. Elimu ni maarifa.
Lazima unielewe kwa sababu wewe teacher.
Ya, mimi ni teacher kwa sababu nasema unapotoa elimu unatoa maarifa. Kwa hiyo maarifa inatakiwa mtu awe nayo, na kuthibitisha maarifa tunayapata katika vyeti, maana tunafanya ile assessment. Na mwasesi vipi mtu aliyekuwa na maarifa hayo? Basi kwa kutumia vyeti vyake.
Kweli wewe teacher. Na vipi kuhusiana na kuna wanamuziki wangapi ambao wana vyeti katika tasnia yako?
Vyeti vya wanamuziki.
No, yani elimu yani.
Wanamuziki wa sasa ni wengi ambao wamesoma. Ukiangalia mimi mwenyewe hapa, kama ukifuatilia nyimbo zangu nakwambia mimi sijasoma PCM, sio PCB. Unaona? Kwa mimi mwenyewe kwanza nimesoma mwenyewe najua, afu nimesoma chuo, nimesoma ualimu, kwa nina vyeti na kila kitu. Naweza nikafanya ualimu, naweza nikafanya muziki.
Je, usingekwenda darasani, je, usingekuwa na maarifa yote ya kutengeneza muziki mzuri?
Mimi genius bwana, hata nisingesoma mimi ningekuwa najua vitu.
Okay, kwa hiyo umeelekea katika upande gani? Yaani upande wa maarifa au vyeti? Kwa maana hiyo sasa nataka nikuulize kwamba sababu wewe ni teacher. Je, cheti ndio kinachofanya kazi vizuri, kinaleta ufanisi au maarifa ya mtu ndio yanaleta ufanisi?
Maarifa bwana, maarifa.
Okay.
Maarifa.
Na ndio maana nyimbo zako nyingi unatumia cheti au unatumia maarifa?
Mimi nina vyote, kwa vyote navitumia, nina cheti, nina maarifa. Nawasemea wale ambao wanazingua zingua. Unajua kuna wengine wanazingua kwamba mtu ana cheti ambacho ni alikipata pata tu, unaona?
No, okay. Na unapopata maswali magumu magumu, je, unarudi kwenye cheti au unatumia maarifa yako?
Mimi maswali magumu mengi natumia maarifa nilionayo kuyajibu.
Ah, okay.
Ndo hata nilipokuwa kule hadi ninatoka nilitumia maarifa kutoka. Pale akitumiki cheti pale bwana mtangazaji.
Ah, ulitumia maarifa. Okay. Kwa hiyo waliokuchukua wanani walitumia maarifa cheti?
Wale ubabe bwana. Wewe niache bwana, sisi tunaelekea zetu Zimbabwe huko.
Okay, shebi, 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 shebi.
Bwana wewe, kufanya kumpa matatizo mwenzako kutakwambia bwana wewe.
Hakuna. Hakuna.
Hapa nimebakiza hatua moja tu, nikiluka huko sipatikani.
Nakumbuka wimbo wake Zimbabwe, Zimbabwe.
Wewe kumbuka wimbo, sisi ndo tunakwenda Zimbabwe.